Mafuta ya wagonjwa.
Haya ni mafuta ya kutengenezea mafuta ya Krisma Takatifu.
E Mungu uliye nguvu na kinga yetu sisi taifa lako, umeyafanya mafuta kuwa ishara ya nguvu. Tunakuomba uyabariki mafuta haya ya kuwapa nguvu wakatekumeni, nao wakishapokea hekima na nguvu waweze kufahamu zaidi Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu wakazanie maisha magumu ya Kikristo, na baada ya wao kuwa watoto wako wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Mungu, ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakatifuza mafuta haya ili yawe wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni kuwa wastahili kupata wokovu wa milele. E Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa furaha kwa njia ya vinywa vyetu. Hapo mwanzo wewe mwenyewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito, ambayo matunda yake yanafaa kwa kutengeneza krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mzeituni, akijulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Sasa tunakuomba e Bwana, tunapoyaona matokeo yake, wakati dhambi za watu zinapooshwa kwa maji ya ubatizo, mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Uliwaamuru pia watumishi wako Musa, baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuwa kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo jingine kubwa zaidi, baada ya mwanao, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, kumwomba Yohani ambatize na maji ya Yordani, ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa, na hapo ushahidi wa sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee uliyependezwa naye. Kwa kufanya hivyo, ulionyesha wazi kwamba umetimiza yale aliyoagua Nabii Daudi, ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba uyabariki na kuyatakatifuza mafuta haya uliyoyaumba, uyajaze nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Kristo wako, kwa Krisma, maana Krisma imepata jina hilo kutoka kwa jina lake takatifu. Nawe uliwapaka Krisma makuhani, wafalme na manabii na mashahidi wako. Uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu. Wageuke kuwa hekalu la utukufu na kung'aa kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa ishara hiyo ya Krisma, wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii, na kuvikwa vazi la kutokuharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Hatimaye wafikishe kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.